Amen. Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka 30. Watusomee, na tunasoma Mwanzo 27 mstari wa 41.
Leta usomi kwa jina la Yesu.
Amen.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Sikuachi usiponibariki. Kama Biblia ni yako, utaweka kistari pale, unasema pale kwa wanasema sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Aha.
Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Lakini ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako.
Ndiyo.
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko.
Ukisoma pale mzuri, malaika hakumfunulia jina yake. Alimuuliza, juu ya nini unaniuliza jina yangu? Pale amwambie jina, akabariki tu Yakobo pale bila kumwambia jina. Ndiyo.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka.
Na
Amen.
Amen. Tunaweza chukua nafasi. Alafu ile shairi ndogo ya Mwanzo 27 41 watufanyizia hayo haraka.
Biblia inasema hivi: Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya
Ndiyo. Mubaraka.
ule mbaraka babaye aliyombarikia Esau.
Ndiyo.
Akasema
Esau akasema hivi moyo wake.
Esau akasema moyoni mwake, siku za kumulilia baba yangu zinakaribia,
Ndiyo. Maana siku za kufa kwa Isaka zinakaribia.
ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Amen.
Amen. Nataka nizungumuze, nifundishe kuhusu funguo tano zinazoleta jina mpya. Funguo tano zinazoleta jina mpya. Yakobo ni mtoto wa pili wa Isaka. Walizaliwa wawili, mapacha. Mkubwa akatoka Esau, mdogo akatoka Yakobo. Hawa wawili walianza vita yao bado wangali tumboni mwa mama. Rebeka ambaye ni mama yao alifanya miaka 20 ya utasa. Alafu Isaka alipogundua na kuona mke wake hazai, akaita Mungu, akaomba Mungu juu ya bibi yake. Na Mungu akamsikia, akafanya Rebeka achukue mimba. Najiuliza kwa nini Isaka alingoja hizi siku zote. Anangoya miaka 20 njoo aombee bibi yake juu azale. Manake utasa ya Rebeka haikuwa probleme ya Mungu. Narudilia. Kutozaa ya Rebeka haikukuwa tatizo ya Mungu. Ilikuwa ni tatizo ya Isaka. Kama Isaka angeelewa mbele, angeomba Mungu juu ya bibi yake. Na Mungu angemjibia. Juu limoya yenye aliomba Mungu juu ya bibi yake, mara moja bibi yake akabeba mimba.
Probleme inaweza kawia na wewe na uko na Mungu. Na Mungu anafanya semblant. Mungu anaona problem na Mungu iko na solution, lakini Mungu anashindwa leta suluhisho kwa maisha yako mpaka ufungue kinywa. Mtumishi mmoja wa Mungu amesema maombi ni ruhusa yetu tunapatiaka Mungu juu atende mu maisha yetu. Wewe ujiulize, Isaka iko na agano na Mungu wa baba yake, lakini anaishi utasa kama mama yake aliuishi. Na Mungu ananyamaza kimya. Zaidi Isaka anakawia kuomba Mungu, zaidi watoto wanakawia kukuja. Mtu mwanipe amena niongee. Aba batoto beliko na kawia kuzaliwa, njo kwenye Yesu atazaliwaka pale. Manake kukawia ya kuomba ya Isaka inakawisha hata kuzaliwaka ya Yesu. Kuna vitu vingine tumeteseka mu maisha, probleme haiko ya Mungu, probleme ni yetu sie peke. Hauna zambi, hauna kosa, kutoa unatoaka juu Isaka aliitikaka ajitoe kumadhabahu siku baba yake alienda mtoa, hakupiganaka na babake. Lakini Mungu anakawisha kuzaa ya Isaka. Haiko probleme ya Mungu, ni probleme ya Isaka mwenye hayaomba. Nataka niambie mtu mmoja, kama probleme haiyakomala, omba. Usichungake probleme ikomale, njoo uombe Mungu. Juu majibu ikikuya na probleme ishakomala, itakuwa na furahi, lakini naweka kuchelewa mu maisha yako. Wakati Rebeka anabeba mimba, mimba ikamsumbua mpaka Rebeka akasikia mubaya, akasema nabebea mimba nini? Kumbe omwe singebeba mimba. Mwanzo 25 mstari wa 24 kushuke, nazungumzia haya mambo. Ni heri nisingechukua mimba kama njoo hivi ndateseka, lakini napenda Rebeka malgré aliteseka naye akaenda uliza Mungu juu ya nini niko na hii problem. Upimeo na bien saa yenye hauyakuwa na kitu kia maana, hauwezi pata vita, hauwezi sumbuka mu maisha. Lakini Mungu akishaweka baraka mu maisha yako, njo vita itaanzaka, njo probleme zitaanzaka. Utasa ya Rebeka alikuwa bila problem, lakini sana beba mimba anaanza pata magumu, maki kienye kiko muwe njo kinaachaka adui anakosa raha. Lakini hata adui asimame aye, jinsi uko na kitu ya Mungu, hakuna atakayesimama kwa ajili ya kukizuiza kisitimiliki. Ingalao magumu ambayo ilimupata Rebeka, hakuavorte, mimba haikutoka, hakuna kuzaa mubaya. Hata shetani asimame aye, jinsi uko na ahadi ya Mungu, afunge asifunge, utaishi matimiliko ya ahadi ya Bwana. Niko naongea na mtu ambaye ameona vitu vinaharibika, batu banakusimamia, magumu inasimama. Ile ni ahadi. Kama kuna kitu cha Mungu kiko ndani yako, ndio maana ile vita inasimama. Mwenye hana kitu ya maana mu maisha yake hapatake vita. Kama banakupigaka vita ni juu Mungu iko na mpango mzuri juu ya maisha yako. Kuna kauli tuliambiwa zamani, muti yenye haina matunda habaitupiake majiwe.
Amen. Ndio.
Lakini muti yenye iko na matunda wanafanya nini? Kama watu wanasumbuka juu yako ni juu balishaona uko na kia special kenye hao habana, ndio maana wanafuatilia maisha yako.
Amen.
Ambia jirani uko special, ndio maana wanakusemaka.
Kwa maana.
Mwambie uko wa maana, ndio maana wanafuatilia maisha yako.
Koko.
Pima ona bien, kila mwanafuatilia maisha yako anakuwa wa chini yako. Kila mwanapiganisha maisha yako ni wa chini yako. Magharibi ya leo Mungu akuinue yulu ya maadui yako.
Amen.
Akupandishe juu ya maadui zako katika
Hallelujah. jina la Yesu. Sukuma.
Rebeka naenda ita Mungu. Anamwambia juu ya nini niko na hii problem? Njoo Mungu anamwambia problem yenye naacha unasumbuka mtumbo Ni juu uko na taifa mbili mtumbo yako. Maana vita yako haiko ya watoto, vita yako ni ya mataifa. Kuna tofauti kati ya mtoto na taifa. Mtoto ni wa mtaifa, lakini taifa ni wengi wanakusanya taifa moja. Mungu asikupatie baraka mtoto, akupatie baraka taifa. Sikia vile aliambia Abrahamu, nitalikuza jina lako na nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Kisha angalia mwa wanasema ni baba wa mataifa, Mungu anampatia mtoto mmoja. Baba wa mataifa, me wanampatia Isaka. Niongee nisiongee? Rebeka hata unaenda kwa hospitali batakwambia uko na mimba ya mapasa, me baba yake na wale ba mapasa haiko mtu, ni taifa. Juu yenjo ahadi ya Mungu mu maisha ya Abrahamu. Mungu aliahidia Abrahamu kama mtoto mwenye atazala ni taifa. Hasa naye akioa batoto yake nabo ni mataifa. Kenye uko nakyo njo kenye unaambukiziaka benye biko karibu yako. Ndio maana usikuwe natembea tembea na wagoigoi bataharibisha maisha yako. Tembea na benye utaambukiza vyenye uko nabo wanakuambukiza vya maana. Nakutana na mzee Mathayo, nakutana na mzee Munganga, nakutana na wazee wa Bwana, wananiambukiza vitu vya maana na mimi upande wangu nawaambukiza vya maana. Hii mwaka kila mwenye atakuambukiza vya mubaya aende mbali na wewe. Mungu amtie mbali na wewe. Kisha Mungu akamwambia mtumbo, zile taifa ziko napigana, zinapigania ukubwa. Sasa ziko napigana waone nani atatoka wa kwanza. Lakini sikia kode ya Mungu, mwenye atatoka wa kidogo njoo mwenye atatawala mkubwa. Maki mwatatoka wa kwanza njoo mwenye atatawaliwa, na mwenye atatoka mdogo njoo mwenye anatawala. Njoo ba Yakobo bale. Yakobo sana sikile sauti akaacha pigana na grand frère yake. Akaacha mkuu wake ampigie mtumbo. Esau siku ya kuzala Esau anapiga Yakobo. Esau anatoka mzima. Sana toka bakudunia wanapiga mikono. Oh, mzaliwa wa kwanza ataitiwa Esau juni wa manyoa. Kisha Yakobo yeye akakia na bana hapa. Sana kuya na bana hapa bandugu yake beba alikuwa anazalisha kusema aye huyu mtoto anabana kisigino wa ndugu yake ni mjanja huyu. Na njoo bakampa jina ya Yakobo. Maana ya Yakobo ni mjanja. Maana ya Yakobo ni escrow. Maana ya Yakobo ni mtu wa maele maele, mwerevu. Na maana ya Yakobo ni mwizi. Tena maana ya Yakobo ni mwenye anagombolanaka. Unaona jina yenye watu walipatia dunia Yakobo. Dunia itakupatia tu vitu kufuatana na vyenye uko napitia. Lakini Mungu yeye hakupatie jina kufuatana na hali yenye uko napitia. Papa Emery, watu watakupatia jina kufuatana na maisha yenye uko napitia. Lakini Mungu yeye zaidi ya yenye uko napitia, anaonaka kesho yako itakuwa yaye. Ndio maana anwani mpya, jina mpya Mungu atakupatia haitalingana na yenye uko napitia. Ukikuwa maskini watu wanasema ni maskini. Ukipitia tabu watu wanakupatia jina ya tabu. Ukipitia mateso watu wanakupatia jina ya mateso. Lakini Mungu yeye anaonaka zaidi ya vile vyote vinaweza pitia sai. Bwana asifiwe. Kwa hii Yakobo akaitika atoke wa mwisho, lakini akuye na kitu kia maana. Kutangulia haina maana kama hauna vitu ya maana. Usijitie mbele mbele na hauna vitu vyenye watu biko natafuta. Kuwa nyuma lakini uhakikishe uko na vyenye watu wanatafutaka. Ukikuwa na kia maana hata hawakuone wewe njoo batatafutaka, banaacha bebalikuya mbele yako. Sijue kama kuna mtu yuko anisikia. Ambia jirani usipiganie ukubwa. Ukubwa hailipake kitu. Pigania vya maana. Vya maana vinaweza kupatia fasi yenye mkubwa alikuwa. Sijue kama tuko pamoja.
Mimi naruka Yakobo na Esau. Saba naanza komala. Yakobo akakuwa wa kuikala kunyumba chini ya hema. Esau akakuwa muwindaji. Baadaye Yakobo akakuwa tu wa kuikala muhema, lakini akakuwa pia mchungaji wa manyama. Esau ni mfanya nini? Muwindaji. Yakobo yeye ni nani? Mchungaji. Ukijifunza hapa utaona wote biko na kazi ya kusogelea manyama. Tuko pamoja? Mmoja anasogelea manyama juu ya kuziua. Mwingine anasogelea manyama juu ya kuzitunza. Eske mnanielewa? Maana nyama zikiona Esau zinakimbia, lakini zikiona Yakobo zinamsogelea. Maana vyenye Esau anafanyizia manyama njo vinaachaka nyama zinamkimbia. Na vyenye Yakobo anafanyizia manyama njo vinaachaka nyama zinamsogelea. Mungu anaweza kukuletea watu, tabia yako itabakimbiza au tabia yako inabakaribisha karibu yako. Ukiona watu banakukimbia, usitafute oh maadui liko mbali. Angalia sama uko na tabia Esau muwe ya kuuaua watu. Kuna wengine wanaua watu kwa kuwasengenya mbaya, kwa kuwashuhudia uongo, kwa kukuwa na uchoyo. Hivi vitu yote haviwezi acha watu wanakukaribia. Ishi mzuri na watu, sababu wale wale unaowatunza ni wale watakuwa baraka yako ya kesho. Hamunielewe mzee? Zile zile nyama zenye Esau alikuwa naua, kumbe mpla ya Mungu ifo Esau awindake nyama juu babake amubariki. Na Yakobo naye zile zile zanachunga kama plan ya Mungu ifo akamatake amo nyama juu babake amubariki. Sasa nakomala, baba macho haione tena, nasema Esau, wende niwindia nyama. Ataitosha wapi na ishaua za mingi? Akakawia mshamba, akakawia mpori, iko na winda nyama. Yakobo mwalichunga manyama mzuri, mbuzi azikumkimbia kazikamwambia tusogelee baba tubebe. Ulishatuchunga sana, hata banatukula hako kameme hatuone problem. Unaona kama unatendea watu mema, kwa wengine bataitikaka, omwe hapo wapate haya, mewe usipate haya, maisha yako ikuwe mzuri. Sijui kama tuko pamoja. Wakati wameendelea, siku ya kubarikiwa nafika, Yakobo akabeba baraka kiujanja za ndugu yake. Akavala nguo ya Esau na akabeba jina ya Esau na akavala ngozi ya manyama kushingo na kumikono. Sana fika mbele ya Isaka, anamwambia papa, nimeleta chakula yenye ulinituma. Babake anauliza ni nani? Ase ni mie Esau mtoto wako. So nikukumbatia mtoto wangu. Isaka akakumbatia mtoto, akasikia ngozi, mwili ni ya Esau, harufu ni ya Esau, mesauti ni ya Yakobo. Mimi napenda attitude ya Yakobo. Yakobo alijua nikienda kwa jina langu mbele ya baba sitapata baraka. Nikienda na nguo zangu sitapata baraka. Nikienda na mwili yangu, ngozi yangu sitapata baraka. Kumbe niende na nguo ya Esau, jina ya Esau na ngozi, mwili ya nyama, njo baba tanisikia na tanibariki. Hii kwa ulimwengu wa roho ina tafsiri. Sasa tunaombaka Mungu, ukiomba Mungu kujina yako Mungu hawezi kusikia. Alisema hivi Yesu, chochote mutakacho kiomba kwa jina Baba aliye mbinguni atafanya nini? Maana hatuombake kwa jina yetu, tunaomba kwa jina ya ndugu yetu Yesu. Maana Esau wa kweli ni Yesu. Mwenye ifale aende mbali na baraka, juu sie wenye hatukustahili baraka tupate baraka.
Sasa tunaombaka Mungu, hatuwezi kia na manguo zetu. Nguo ni picha ya matendo yetu. Matendo yetu haiwezi acha Mungu anatubariki, lakini ni matendo, kazi ya Yesu msalabani ndio yenye naacha tunaingia mubaraka. Na ilibidi avae ngozi ya kondoo, ngozi ya nyama juu Yesu ni mwana kondoo ambaye alivuliwa mavazi msalabani ili mie na wewe tupate jina kubwa ambayo ni nguo yenye tukikia nayo mbele ya Baba, Baba anatusikia mara moya. Hauna mwingine wa kujitapia isipokuwa Yesu. Yesu njo chanzo ya baraka mu maisha ya binadamu. Tuko pamoja kabisa. Me ile ni kiroho, mkawaida, maisha kawaida. Yakobo alifaa dega, alifaa kosa ya kuiba baraka za mkubwa wake. Na kesho ndabaonesha kama saa yenye Isaka anamuita anaanza tangaza baraka, kesho ndabaprouve gisi vyote baliambia Yakobo na kimoya hakukuishi. Hakuna hata kimoya kilitimilika kwa maisha yake. Kesho ndabaonesha hayo. Amen, amen. Juu babake akamwambia, sogea mtoto wangu, akisema harufu ya mwana wangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Akamwambia Mungu na akupe wingi wa umande wa mbingu na akupatie uzao wa udongo kwa wingi, nafaka kwa wingi. Kisha akasema mataifa wakutumikie na wana wa mama yako wakuinamie. Asema mataifa watumikie Yakobo, Yakobo ndio akatumikiana. Ase wana wa mama yake wamuinamie, yeye ndio akapigiaka Esau magoti mara saba. Maana muyote vya Isaka alimwambiaka na kimoya hakikutimilikaka. Juu vya watu ni vya watu na vyako njo vyako. Hata uende na vya watu hautafika fasi, lakini ukitembea na vyako hata ni kidogo kama ni yako itakuheshimishaka mu maisha. Ndio maana acha tembea na jina ya watu. Ni mkoshi utembee na jina ya mtu huko mchafulu wazo utapendewa juu mchafula. Hautapendewaka juu chafula mtu. Utapendewa juu uko na kyako kinaacha watu wanakupenda. Tuko pamoja? Sasa Yakobo kisha kubeba baraka za mkubwa wake akatoka. Ya kutoka tu hivi, grand frère yake anatoka mpora anamwambia, papa, chakula hii mimi nakuletea. Ah, baba akasema, nani mwanakuya se? Ni mie Esau mtoto wako wa kwanza. Njoo Isaka akasema, na mwenye ametoka hapa wa kwanza mwenye nimebariki ni nani? Tuko pamoja? Ni nani? Njoo Esau akasika, maana juu mulipatia Yakobo jina ya mjanja Yakobo, njoo maana ananifanyizia hivi. Esau akakuwa na hasira na chuki juu ya ndugu yake juu ya baraka. Njoo Esau akasema hivi moyo wake na bakabijua, akasema siku vyata kufa ndaua Yakobo ndugu yangu. Akaisema bien. Kuko watu hapo sifena nabo muzaki kwambia atakuua, kimbia. Juu ukifanya resistance anakumaliza. Unaweza kuwa na ahadi ya Mungu, unawaza ahadi ya Mungu itakuepusha na mauti. Tumikia Mungu katika roho na akili. Unatoka hapa wanakutabiria mwanangu unaenda Ulaya. Kisha unasikia masasi kona nalia pala sema isha nipatia unabii. Biblia inasema mwana wa ahadi hakufe, utahamishwa mbele ya wakati. Ukiona hatari kimbia. Kukimbia haiko ujinga. Mwenye anakimbia juu ya kuchunga vya maana ya kesho, ana mtu mwanipe amena niongee. Ambia jirani mgongo haina haya. Si mnajua kama kukufa ya Yesu ndio alituokoa. Me Yesu alijua akikufa na ngali mtoto hata okoa mtu. Saa yenye Herode anaamua kuua watoto yote, Yesu alibakia. Alisema mimi niko na ahadi ya kuwa mkombozi wa dunia. Alifanya nini? Tena kakimbilia wapi? Mnakumbuka Isaya alisema ole kwa wale wanaokimbilia wapi? Yesu akaitika akuwe kondane na andiko ya Isaya, lakini aponyeshe maisha yake.
Ambia jirani ukiona hatari kimbia kama hauna nguvu. Omwe bakucheke ashona shindwa, lakini umechunga kesho yako. Kesho yako ni ya maana kuzidia leo. Leo. Sijui kama mimi nasema mubaya. Niko nasikilika kabisa. Mwingine asatanifaa nini utakufa. Ukipingana habashindanake na mwenye iko na nguvu kuzidia. Ukiona tu anakuzidia nguvu kimbia uende jiprepare. Siku unapata nguvu njoo ukipigana naye. Na ukijitia mbele ya mtu na hauna nguvu, ngumi mweta kuhamisha. Utashtukiwa kusema siwezi kufa, unagusa mkono inavuka. Fyu! Mbona mkono inapita? Unaanza ona malaika se ulishaenda zamani. Hapana, mnirudishe abiatimilika. Banakwambia ujinga wako njoo ilikuuisha. Ifalo nakimbia pale. Kuna wengine kama hauyakuwa na nguvu wakimbie. Si mnaona Yesu mubutoto. Baze, Yesu mubutoto anaambia Yusufu na Maria wakimbilie Misri. Si bakamkimbiza. Alikimbiaka mfalme nani? Merci. Mais siku Yesu alikomala mwingine Herode akasimama. Hapa Yesu akaona nishakuwa na nguvu. Herode akatuma watu mwambie Yesu aache fujo atoke aende. Yesu akakumbuka kama nilikimbiaka Herode mutoto ni juu sikuwa na nguvu. Hapa Yesu akasema mwende ambia ule imbwa. Mwambie ule mbweha aniache nitumike leo, kesho na siku ya tatu ndamaliza kazi yangu. Banaweza ambia Yesu, mbona ulikimbiaka wa Herode mutoto leo unabapinga aye? Atawajibia tu ningebakia mutoto angeniuaka. Ifale nikimbia hapa nishakuwa na nguvu ya kupigana naye, mimi naweza shambuliana naye. Usipambanake na mtu mwana kuzidia nguvu. Itika tu kama ungali mzaifu juu uende jientraîner. Siku unakuwa na nguvu njoo utaweza pambana naye. Tuko sawa? Yakobo akakimbia, wazazi wakamkonseye petit. Grand yako iko sema takuua, kimbia. Yakobo alisema sitakimbia juu nishabarikiwa. Akakimbia. Akaenda Padan Aram kwa muyomba yake Labani. Ya kushangaza, Yakobo akaishi kule miaka 20. Lakini roho mubaya ya Esau kwa Yakobo haikumalizikaka. Mwana kuchukia atakuchukiaka tu siku zote. Hakuna vyenye utafanyaka juu mtu akupende. Mwenye anakuchukia hata umfanyizie vyae. Ukibifanya njoo anakuchukia tena sana. Njoo maana be habakupendi achana nabo. Banana na benye banakupenda. Njoo ya maana hii. Tuko pamoja. Yakobo alisha komala miaka 20 wameachana na Esau. Alishakawia kwa Labani muyomba yake na bamukwe yake. Akaamua arudie juu babake anakufa. Arudie kwao juu aende zika babake. Na aende timiza ahadi zenye alisemaka na Mungu wakati yenye alipita Bethel. Yakobo saiko munjia akaambiliwa kama Esau, njia yenye Yakobo iko napitia yako, Esau anakuya na basoda 400 juu bapigane na Yakobo bamuue. Yakobo akasema lwangu lunaishi hapa leo. Maana grand ya sawaka kama ni muiba baraka. Mbona hata sikuishi baraka zote zebaliniambiaka? Juu Yakobo alitumikia Laban na Laban akamkoroga akabadilisha salary ya Yakobo mara 10. Yakobo aliteseka hivi wakati ya mwisho mwisho njo Mungu akamuonea huruma akamunyang'anyia mali kwa Laban. Yakobo sasa iko narudi iko na batumishi mingi, nyama za mingi, babibi 4 na watoto 11 ya banaume na banamuke na bajakazi mingi. Yakobo akajua nikisema nipigane na Esau sitakufa mipeke, ndauisha aba wote benye bananizunguruka. Pardon, ukuwe najua kama ukishakuwa na watu probleme yako inaweza ingiza watu mu probleme. Yakobo sasa nataka tufunza nini? Pali ni sacrifier aba batu yote, au moins mi peke nijisacrifier.
Bora niokoe maisha ya watu. Mwenye wataita shujaa haiko mwenye alipigana na watu, lakini ni mwenye alipigana juu watu biko nyuma yake wapone. Yeye alumie juu wa nyuma yake basilumie. Tuko pamoja? Yakobo akagabula watoto na bazazi yao, manyama lwabo, batumishi na manyama, bamama na batoto yao. Kisha akawaambia mubaki hapa, mimi najitenga na nyinyi. Sheria, fungulo ya kwanza ya kupata jina mpya ni kujitenga. Sema na mie, kujitenga. Mungu hawezi kupatia jina mpya na ungali na watu mingi mingi, sababu wale watu ni vizuizo kwa Mungu kukutimizia vyenye iko navyo na panga kwa maisha yako. Sasa ukitaka Mungu afanye na wewe kitu kikubwa, jifunze kuishi na kujitenga na watu. Ukiungana sana na watu, utasahabu wakati ya kutengeneza burafiki yako na Mungu. Lakini ukiungana sana na Mungu kwa kujitenga na watu, utapata utukufu kwa uwepo wa Mungu, inakuletea watu ya maana. Ambia jirani, juu upate jina mpya, jua jitenga. Kuna vitu kaza wa kaza vya kujitenga navyo. Kitu cha kwanza cha kujitenga nacho ni tabia yenye naachaka hauendelee mu maisha. Kuna vitendo tunafanya vinafaidika kwa maisha yetu, lakini kuna vingine tukivifanya vinatuua njosi. Kwa hii nakushauria, Mungu hawezi kupatia jina mpya na hauyaacha tabia fulani, hauyaacha matendo fulani, hauyaachana na watu fulani. Uko mkanisa lakini unaikalaka tu mkikundi ya bakutetana, bakutafuta tu makosa ku watu. Unasababu kama mtu hawezi kosa kosa juu haenee, hakamiliki. Vile vile ule uko na mteta, njoo vile na wewe wanakutetaka fasi ingine. Usikuye mkanisa juu ya kuikala mkikundi ya watu wa kubomoa kanisa, lakini ikaa kanisani juu ya kuleta maendeleo kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako jitenge. Ishara zingine zinatendeka saa uko wewe peke. Unawaza Daudi angekuwa na watu, Mungu angemletea simba na dubu. Juu Daudi akipiga simba na dubu baiue na watu, Daudi hatasema niliua, atasema tuliua. Maana utukufu, sifa za ushindi ya kuua simba na dubu hazitaisha kwa Daudi yeye peke, zitaenda kwa watu yote. Na huko mwatambia Daudi, kama uliua ni juu tulikusaidia. Ndio maana kuna watu wengine Mungu anapendaka atutenge nabo juu sasa tutaishi muujiza, basi jitapaki aseme kama uliko vile ni juu yetu si. Yakobo alijitenga. Kujitenga na watu haimaanishi hata wasemeshaka tena. No, anajua saa hii ni saa ya hatari. Omwe nijitenge nabo juu nitafute vya maana zaidi. Aba nikiikala nabo hawatanisaidia kitu, hawatanimalizia probleme yenye niko nao na Esau. Lakini nikijitenga mi peke ndaikala ni waze. Manake nini mzee? Saa uko katikati ya watu unashindwa kawaza. Lakini ukijitenga inakupatia wakati ya kukaa ili ufikirie ufanye nini ili upate suluhisho. Ukikaa sana na watu watakuletea mawazo, mawazo na kuchanganya kichwa na akili. Lakini kama unaikala, kama unataka fanya kazi unaona vinakatala, usiendelee juu vimekatala. Usikazane, omo urudie nyuma uikale kwanza. Jifunze ujue juu ya nini niko nafanya hivi haviendeke. Mwaka yako, miaka zako zote zinakuwa kazile zile. Gisu ulikuwa mwaka jana njoo vile uko leo, na mwaka kesho vitakuwa vile vile. We ni yule yule jana leo. Unataka kuwa mpinzani wa Yesu? Ikala fasi moja. Jitenge kwanza. Wale waliofanya mambo makubwa ni wale waliishi maisha ya upweke, wakajitenga na watu. Bwana asifiwe. Umwe bakuite wa kiburi, lakini unajua najitenga juu nijipatie valeur.
Ukionekana sana mbele ya watu, thamani yako inashuka. Lakini ukipotea, siku tatokea, batatamani bakuone. Mnajua jua ni tunatamaniaka tuonake Yesu siku moja. Ni juu tunamuombaka na tusikiaka, lakini hatumuonake. Nani mwalishaona Yesu na macho hapa? Niache mikrofone sasa. Yesu na macho. Kama ulishaona Yesu ni wa mumaono, na kwa taarifa yako ule wa mumaono haiko njo vrai Yesu. Juu macho ya mtu haiwezi ona Mungu, atakufa. Kuko banaona Yesu waishaona mfilme hapa. Njoo mwenye unalotaka. Yesu kama dunia yote, wacha Mungu wote, Wakristo wote wanamngojea kwa hamu, ni juu anajificha. Ukitaka ukuwe wa valeur, jifiche. Ambia jirani, ukitaka valeur yako iongezeke, jifiche. Mwishaona oro yenye iko yuluyulu. Oro yote juu ipate, utachimba na sumu sumu milima itakuangukia ko na kufa na oro inabakia muli. Na valeur yake haitabadilike, inabakia dhahabu. Maana kila kinajificha kinakuwa kana valeur. Mungu hata kupatia jina mpya na ungana na sogeleana na watu wenye watashusha valeur yako mpaka ujitenge na wale watu. Na rudilia, Mungu akutenge na kila mtu mwenye hafai kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Jambo la pili tutafanya juu tupate anwani jina mpya ni hii ambayo Yakobo alifanya. Yakobo hakujitenga tu, lakini akaenda Penuel akaanza pigana na mtu mwenye baadaye wanasema ni malaika. Maana kujitenga haitoshi, lakini jua pambana. Sema na mimi kupambana. Yakobo hakwenda ikala pembeni juu tu awaze. Anaanza waza sana fika Penuel. Malaika mwana mtokea. Ule malaika anakuya, hakuya kumbembeleza. Yakobo anaona ngumi pa. Yakobo akasema mizai sitajiacha banipige. Yakobo na akagunja. Tupigane. Bali pambana. Maisha haipatikani kwa urahisi. Maisha inapatikana kwa wanaopambana. Hata Yesu mwenyewe alisema ufalme wa Mungu unapatikana kwa urahisi. Sebebiko na batarizi ufalme wa mbingu ni benye biko afa nini? Banaitafuta kwa nguvu. Ukikuwa mdhaifu hakuna ufalme wa Mungu yenye utarizi. Mbingu inatuexige tujue pambana. Hata maisha hautaifaulu bila kupambana. Mana ilishukaka mjangwa tu kwa watoto ya Israeli. Lakini Yesu akakia tosha watu ama wazo ya mana. Mnajua Yesu alimaliza ya mana. Yohana 8 anasema hivi nafikiri 48 kushuka. Anawaambia hivi, bazazi yenu balikula mana jangwani na habiko tena. Lakini mie njo mana iliyoshuka kutoka mbinguni. Maana gisi nisha kwa kudunia, msichungake tena ingine mana ishuke mbinguni. Wewe uko unachunga pesa zianguke zitoke yulu zifike mu nyumba yako. Baba, tuma pesa, gusa watu wanipe pesa. Ukishaikala umeomba, toka sasa uende uindana na pesa. Pesa hazitakukutana kwenye huko, pesa zitakuya juu uliziwinda, ulizitafuta. Maisha ni kupambana. Kaka ushapenda dada, mwana bakia tu, baba, umuguse baba, umuguse nipende. Unaweza maombi tamugusa. Toka pambana, kinywa yako iseme verbe. Sijui kama tunapatana. Nani mwenye muniambie nani maisha endelea na naikala fasi moja? Kila mwenye amepata maisha, matajiri wa leo ni wenye wanajua tafuta maisha. Omwe uchafuke juu ya pesa, lakini sio utazipata zitakutakatisha.
Sijui kama unanisikia. Sisema uchafuke juu ya pesa juu ufanye vya mubaya. Hapana, hapana, ile ni mapesa ya bushenzi. Pesa za damu ya watu haiko pesa, ni laana. Lakini fanya kazi yenye batakucheka. Kazi gani hii? Lakini unajua mnacheka kazi, lakini sasa ndapata pesa. Hamutacheka pesa. Maisha ni kupambana. Mon frère, ma sœur, Mungu amekupatia neema ya kuimba. Pambana mkuimba. Tumika. Usibakie tu wa kuimba vya watu. Wakati ingine kuwa na compose nyimbo zako. Leo kuko strategie mingi za kujulikana mudunia. Uko na Android yako, tafuta tu ka ring light, kuwa na tia ma live pale. Siku ya kwanza utaona tu zero view, siku ya pili view moya, mais itafika wakati watu wanaanza kutafuta. Kama mulikuwa hamjue, mzee Matayo habamtafute tu juu ya kuhubiri, na huko wengine wanapenda bamuone juu ya dance yenye anapigiaka Mungu. Mimi nasema wongo mzee? Sasa ona wazi ile kupiga dance ni Roho Mtakatifu, nguvu njo anatumia. Roho iko ndani, lakini sana anza. Roho itakuwa omwe iko me watu batamutafuta. Saa hii dunia yote kuisha kwa wa mzee Matayo wa mingi mkusifu Bwana. Wa mingi baisha kuwa pale. Me atakwambia naye mzee hauchokake saa moya moya. Ambia jirani hakuna vyo utapata bila kuvichokea. Pambana, pambana. Wakati ya Mungu kuletea vitu kubure haikuwake tena. Wakati ya Mungu kuletea vitu kubure, mimi narudilia, haiko tena. Hii ni wakati ya kupambana. Unaitika ulumie, lakini unajua nikipata hapa ndaheshimika. Na funguo ya tatu yenye takusaidia, jina mpya ikuye. Yakobo hakupigana tu, lakini walimvunja. Sema nami kuvunjika. Mungu hawezi kupatia jina mpya na hayakuvunja. Tena ona kwenye Mungu alienda vunja, Mungu hakuvunja mkono, Mungu hakuvunja mgulu, lakini akavunja kiuno. Mungu hakuvunja mbavu. Anajua Yakobo iko na wanamke, sina besoin ya kuvunja mbavu yake. Juu Eva alitokaka mbavu ya Adamu. Sitavunja mbavu ya Yakobo juu iko deja na wanamke. Sitavunja mgulu yake juu asikuwe kilema, lakini ndamuvunja viuno. Kwa nini anatafuta viuno? Nakwambia bakikuvunja hapa, hii parti yote inakuwa paralysée. Hautatembea tena bien, utaenda uko na tambala. Usanyoka. Malgré kuvunjika ya Yakobo ndio kwa mimi napenda, hakuacha. Manake nini? Ukitumikia Mungu hautaishi raha, utavunjika moyo. Lakini juu upate jina mpya, kazana malgré banakuvunja moyo. Yakobo alivunjika, lakini hakuacha malaika. Sema siwezi vunjika kisha nibakie vile vile. Sitakuacha mpaka malaika anaanza mbembeleza, niache niende. Malaika Yakobo anamwambia sitakuacha usipo nibariki. Nitaka niambie mtu moya, mkazi ya Mungu batakuvunja moyo. Ukiomba Mungu utavunjika moyo. Wale walio wajinga wanaachaka na walishavunjika, lakini masujaa hata avunjike moyo aye anajitia moyo na anakazana tena. Unatoka kuholi, umejaza na upako ya Mungu, unarudia kunyumba Bwana na kupiga mangumi. Asisitaki tena nikone ukanisa. Kesho asubuhi unalamukia tena mapambazuko. Ukikazana hivi ina trouble Mungu, Mungu anakuwa obligé aachilie baraka mu maisha yako. Hauko naimba tena jua nini? Nisiimbe tena. Juu nilipiga dieze siku moja. Njoo wakasema mimi sikuitiwaka kuimba. Hauna akili. Nani mwalizaliwana anajua imba? Na ule mwenye iko na chora sauti aliimba dieze siku moja mpaka akakendelea tumika.
Kama ujifunze kuwa na moyo ya kuvumilia, kusupporter makuu, hautafika mbali zaidi. Mungu anapenda wale ambao wana moyo ya kuvumilia. Bakuseme mubaya uko nasikia usijibiane, lakini kazana na vyenye uko nafanya. Ya maana ni kufikia resultat ya bien. Ambia jirani kazana, hata bakuseme aye. Si anapenda jionesha. Sijui nini na nini, ana buyana. Enda piga tilo bien. Jipambe bien. Jitengeneze. Batu yote habata kuitikaka. Ukitaka upate chakula ya kukuvimbisha, ujue kama utaishi njo chakula ya kuvunjishwa moyo. Bana kuvunja vunja moyo. Muniambie Bartimayo angefuataka maneno ya walimvunja moyo. Nyamanza kimya. Usimsumbue Bwana. Nyamanza kimya, uko kipofu. Bartimayo akaelewa, nyie mko na macho, mko naona vya misioni. Ndio maana mnaniambia ni nyamanza. Be batakuvunja moyo ni wenye maisha yao iko bien. Mimi na wewe maisha yetu haiko bien. Tusifuatane na wenye maisha yao iko bien. Uko muina kivale. Kuko wenye liko na bandugu yabo Bulaya na batumia makuta. Utaishi sawa sawa naye. Ambia jirani usiishi sawa sawa na mtu juu hauna destiny moya na yeye. Atakuvunja moyo juu akutie mu maisha ya ole kisha kesho akucheki. Usifurahie kusaidiwa kila leo. Kuwa na waza omwe na mimi siku moja nianzake saidiana. Na ile yote hata uvunjike moyo. Jitie moyo tena kazana. Tuko pamoja? Yakobo hakuacha malaika. Wewe banakutukana kidogo unataka haribisha vitu. Dadangu, garçon anakukatala, unataka jitundika juu ya garçon. Unataka jitundika juu alikukatala. Haujue kama kuko mwenye anakuonaka nasikia roho inawaka. Nasema Mungu mimi niwezi pata huyu ae. Unatavunjika moyo juu mmoja tu amekukatala. Ungejua benye biko na lazima yako. Hii magharibi nataka nikwambie, hata wanakuvunja moyo ae, jitie moyo. Hata wanaivunja ae, shona hayo. Kuwa korodo wa moyo wako, shona hayo wewe peke. Useme mimi najitia hayo na kazana tena. Ili huko amo hautaweza, ndaweza. Naweza yote katika yeye anitiae nguvu. Maneno ya wanadamu itatuvunja. Hautakosaka batobija na basanibalati na basansheribe na barabshake, hautabakosaka. Batu benye batakusumbua, lakini kuwa sana Nehemia, mkono moya iko na pioche juu ya kutengeneza ukuta, ingine mkono iko na silaha juu ya kupigana. Maana bananivunja moyo na pambana na maisha na mimi naendelea mpaka nifikie malengo. Kama ufikie malengo batakucheka. Hasa be banakuvunja moyo banatakaka mkuwe sawa sawa nabo. Juu usikuwe sawa sawa nabo, fanya vyenye habataki ufanye. Oh. Kama ni kitu kitakwaza watu lakini hakikwaze Mungu, aukosee Mungu, kifanye. Hauko esclave wa vyenye watu watasema juu yako, lakini utaishi kufuatana na vyenye Mungu iko naono nafanya. Kama ni vya mzuri, kazana navyo. Kama ni kuomba, kazana, usichoke. Kama ni kutoa, kuko ba expert mkanisa mbakibanza utoaji anatoa bale bakuvunjana mwa sehemu. Ushapata nini mwi kutoa? Kama huna akili unasema sitaongeza toa. Iko napenda usombe bumaskini yake. Endelea toa, kuna siku Bwana atakuheshimisha mwili. Kuna siku Bwana atabadilisha historia ya maisha. Niliwahi vunjika moyo siku moja, lakini nikaelewa juu ya nini ifale niendelee. Zamani niko nasoma juu mimi nilikuwa nasomaka mpaka ikafika wakati yenye chambre yangu yote na yala tu ni mavitabu ya Biblia. Nilikuwa nafanyaka preparation ya mahubiri, natia version 5 au 6 za mabiblia. Jean Darby, Vie Nouvelle, Scofield.
Sijue nani Louis Segond, King James, natia pale nani huyu mwingine, voilà la version du Semeur. Tena zote ma Bible d'étude zote mina zialisha. Niko na maagenda natwala hapa, maana na huyu alisema huyu alisema huyu alisema, naandika andika mpaka siku moya mama moya nakutana, niko kwa internet niko nasoma, kaniambia we vraiment hautakuwa muhubiri mu maisha. We tu ni kusoma vya watu, hauwezi chunga roho akufunulie, hautakuwa muhubiri. Bikaniluma. Mesiku moya banaita ule mama aende ubiri, akaambia ba protokole yake babebe masilabise zangu bila kunilomba azo. Njoo nikajiuliza, alisema mimi napendaka ni ubiri vya watu. Me inafika yeye abebe vitabu yenye niko nayo. Njoo nikaelewa, maana aliona ile vitabu inaweza msaidia. Kama mwenye alinivunja moyo, alinivunja moyo kubyenye anatamani, mimi niviache. Leo sikuwa tena na besoin ile masilabisi. Leo naanza kapanga mahubiri bila kuona kwenda itoshi. Najilalia angu, Mungu ananifunulia ubiri juu ya hiki. Nasomaka Biblia sana, hautanionaka na agenda pembeni. Niko tu nasoma, Mungu anavipanisha mumi. Kisha anasema kitu ya mpya. Kie mimi naandikaka tu nisagisi mzee ubiri hapa ananifunulia kitu, njoo kie mimi naandika ku telefone yangu juu niende kidevelope. Mesai parmi ba ubiri balimu wazuri niko ndani. Ningevunjikaka moyo kama niko na ubiri hapa. Au mnawaza bazee juu Mungu alibambia baniongezee juma bangeiongeza na sina neema ya kufundisha. Ingelikuwa sijue fundisha bazee tuongee kweli mungeniongezea. Tuache ile bila hata ile siku nikia mercredi ile asubuhi bingeharibika hapa. Bangeniambia unaona mtumishi bo, tuko na mipango mingi sana kwa hii tunaona urudie. Bana nifariji tu na transport hii urudie. Tumeona tumezuilika, tutakuitaka siku nyingine na njoo sitaitiwaka tena. Ukivunjika moyo utakosaka siku mwana kufika fasi ya heshima. Lakini ukikazana kuko siku Mungu atakuheshimisha. Fungulo ngapi ile? Tunataongea ya ngapi? Ya ine. Ya ine kwa haraka juu tumalize, kisha niongee na tano tumalize. Ya ine ni Yakobo, malaika anamuuliza bien. Gisu nasema hautaniacha kama sikubariki. Jina yako nani? Tuko pamoja? Jina yako nani? Ile njo teste ya nguvu ya maisha ya Yakobo. Yakobo akamwambia malaika, jina yangu Yakobo. Manake ukishakazana kuwa nasema kweli, usikuwe na danganyana. Mnajua juu ya nini waliuliza Yakobo vile? Mnakumbuka juu Yakobo aibe baraka ya watu? Sasa alimuuliza ni nani? Alisema ni Yakobo. Alisema ni nani? Si akadanganyana. Asante Mungu. Ona vya Mungu njoo hivi. Mungu anaweza funuliana hata ufunuo pale pale. Maana juu Yakobo alidanganyaka jina yake kwa baba yake, Mungu naye akapatia Yakobo baraka za bongo. Bakapatia Yakobo baraka ze hataishi. Meapa saa yenye anaambia malaika kweli, jina yangu Yakobo, Mungu akakonfirme. Maana mbele alidanganyaka, leo amebadilika, hadanganye tena. Alidanganya babake ase yenjo Esau, leo anasema yenjo Yakobo. Gisi ana reconnaître yenjo Yakobo, na mimi nambadilishia maisha. Maana yake nini? Ukitaka Mungu akubadilishie jina, itika maisha yenye uko nayo. Ambia Mungu, hivi ndio niko naishi. Usijipambie maisha yenye hauna. Kama unapigwa, itika tu unapigwa, juu Mungu abadilishe maisha yako. Unajua kiburi ndio inaua watu wengi. Hauna viatu lakini unapenda ufaire croire watu kama uko na viatu. Nani atakusaidia? Hauna pesa lakini uko unapenda uoneshe kama wewe ndio cash money.
Utateseka. Wakati ingine angusha haya uoneshe watu sina. Njoo kweli ya maisha yangu hii. Yakobo alionesha malaika bien. Mie njo Yakobo, manake bananijua msema bongo, bananijua mwizi, bananijua mjanja, bananijua mwanakamataka fasi ya watu. Njo malaika kamwambia, tangu leo hautaitwa tena Yakobo, unaitwa Israel. Manake ni ukweli ya Yakobo njo alimupatia jina ya mpya. Mungu hata kupatia kitu kia maana na naona wewe peke ungali naharibisha maisha yako. Siku ataona mabadiliko. Ambia jirani badilika. Kama haubadilike Mungu hawezi badilisha maisha yako. Njoo Yakobo akamwambia, kama unaniita Israeli, maana ya Israeli ni mshindi. Kama unaniita Israeli, jina yako nani? Ça c'est très profond. Manake Yakobo na njo siri ya tano, anajua hata nimepewa jina, ifo nijifunze kuelewa mwenye amenibariki ni nani. Kila baraka zenye zitaachwa na sababu Mungu haziko baraka. Baraka nzuri ni zile zinakusukuma kuelewa Mungu upya. Hamunielewe pale. Niambie na kusii jina yako. Njoo vile Yakobo aliambia malaika. Malaika akamwambia, kwa nini unaniuliza jina yangu? Mungu akumupatia jina, lakini Mungu akaona haja ya moyo ya Yakobo ni kujua mwenye amembariki ni nani. Mungu akikubariki, hakikisha kila baraka ya Mungu anakupatia inakupandisha ngazi ya kumuelewa Mungu. Mungu hawezi kupatia baraka na kuachia ujinga ya zamani. Inabidi aondoe ujinga wa zamani ili ujuzi mpya iingie. Hutaitwa tena Yakobo, tangu leo unaitwa Israel. Mimi naenda maliza ni declare sasa. Njoo Yakobo alimwambia bia, sitakuacha usipofanya nini? Juu ya nini ko naambia malaika sitakuacha usiponibariki? Juu anajua mbele yake Esau iko. Esau ni jaribu ya maisha yangu. Anakuya niua mie Yakobo. Sa malaika anaambia Yakobo hauko tena Yakobo, jina yako Israel. Na saba nabariki Yakobo pale, akaacha malaika. Maana akajua objectif inafika. Hapa mimi siko tena Yakobo. Nimeitiwa nani? Israel. Akatoki iko na boite. Iko naenda, mimi anajua hata mimi navunjika, siko tena Yakobo, niko Israel. Saba naonana na Esau. Esau hakumfanya kitu juu ya nini? Juu Esau alijua probleme yenye niko nayo ni mie na Yakobo. Nilikuwa na conflict na Yakobo, lakini mwenye iko mbele yangu haiko Yakobo, mwenye iko mbele yangu jina yake Israel. Nipe amena niongee bien sasa hapa. Maana ya Israeli ni mwenye amepigana na Mungu na wanadamu na ameshinda. Maana yake nini? Sasa walipatia Yakobo jina ya Israeli. Alikuwa hayapigana vita na Esau, lakini mulimwengu wa roho alishamshinda zamani. Sasa sana kuya Esau anaelewa huyu ni Israeli, nikipigana naye atanimaliza. Mungu abadilishe jina yako na ikumalizie magumu na makonflikt zenye ulipitia zamani. Katika niongee nisiongee, Yakobo sana abarikiwa pale. Maandiko inasema sana pata baraka, njoo akatoka. Juu ya nini? Juu alijua siwezi acha Mungu na anibariki juu kinaachaka Esau iko na niwinda miaka 20. Ni baraka zake zenilibebaka. Mzee, baraka za Yakobo alikuwa atembea nazo azimfalie kitu, ni za Esau. Sasa sana kutana na Mungu anamwambia unibariki, make nini? Mimi nachoka na kubeba mzigo ya watu. Omwe nikuwe na yangu. Niache baraka za Esau hapa, nitoke hapa na baraka zangu. Esau sana naona Yakobo, upeti hana baraka zangu ziko na acha mimi na muwinda. Autrement dit banatambia Esau, ukitaka baraka zako na wewe pita Penuel. Yakobo aliziacha pale. Mungu akauia Yakobo Penuel, akaanza histoire na Israeli.
Juu ya nini aliuia Yakobo Penuel? Wazee watanipatia sheria. Maana ya Penuel, mwalileta ile jina ni Yakobo. Maana ya Penuel ni uso wa Mungu. Na Mungu aliambia Musa katika kitabu cha Kutoka 33:12, anamwambia hivi, hutauona uso wangu sababu mwanadamu hawezi ona uso wangu na aendelee kuishi. Maana Yakobo akipita Penuel, yaani uso wa Mungu, anakutanana na Mungu, Mungu anamuua. Kisha naanza maisha na Israeli. Mungu auwe Yakobo muweye, naanza hadithi na Israeli muweye. Njo Israeli anatoka. Ndabaonesha gisi na njo kwenye kwa malizia muone kama batoto ya Yakobo na Israeli wanapishana. Yakobo alizala watoto 11 na banamuke. Israeli alizala tu mtoto mmoja. Nishasikia mtu mmoja anasema sukuma vitu humu, niliwaza mtu mmoja atasema sukuma njoo nisukume. Yakobo alikuwa na watoto 11. Israeli alizala mtoto mmoja tu. Batoto ya Yakobo wote ba mama abo njo balibapatia majina. Rubeni Lea njo alimupa jina. Simeoni Lea njo alimupa jina. Lawi Lea njo alimupa jina. Yuda Lea njo alimupa jina. Isakar Lea njo alimupa. Neftali bibi ya Yakobo tu. Zabilon bibi ya Yakobo. Aser bibi ya Yakobo. Dan bibi ya Yakobo. Gad bibi ya Yakobo. Joseph bibi ya Yakobo. Sasa saa yenye Yakobo wamembadilisha jina naitwa Israel. Rebeka, Rachel tafadhali alikuwa na mimba, akamzalia mtoto mwanaume pale fasi banaita Efrata. Pale fasi banaita Efrata Bethlehem. Sasa iko nazala mtoto anataka kufa, akasema huu mtoto batamuita Ben Oni, maana mtoto wa uchungu yangu. Sasa Israeli anafika akaona no, kama Yakobo alikuwa anaacha ba mama bapatie watoto majina, mie Israeli sitaacha Ben Oni, Ben Oni, akamuita Benjamin. Maana Yakobo hapanake identite, lakini Israeli anaweza pana identite. Juu ya nini? Juu mwenye Mungu alibadilishia jina, naye anaweza badilisha jina kando kando yake. Jina mpya yenye Mungu atakupatia hii magharibi ikupatie uwezo ya kubadilisha masituation mu maisha yako. Niko naongea kama ulikia hapa maskini, ubadilishe umaskini kuwa utajiri. Ulikia na magonjwa, badilisha magonjwa kuwa uponyaji. Ulikia na upangai, badilisha upangai kuwa na uwenyeji. Mungu akikupatia jina mpya, lazima na wewe uanze badilisha mazingira. Ninaona watu ambao watabadilisha historia ya familia, watabadilisha historia ya Nakivale, watabadilisha historia ya jamaa zao, watabadilisha historia ya vizazi. Kama ulikuwa na jina ya mateso, rudia na jina ya raha. Kama mtumishi wa Mungu mina deklare, baselibateri mupokee mandoa kwa jina la Yesu Kristo. Bashomere mupokee makazi kwa jina la Yesu. Benye biko besoin ya voyage, mupokee ma voyage kwa jina la Yesu. Mungu abadilishe anwani zenu. Niko naongea na mwenye aliteseka miaka na miaka. Mwisho ya mateso ni leo, mwanzo ya raha ni leo. Mwisho ya kilio ni leo, mwanzo ya ushuhuda ni leo. Mwisho wa kubakia chini ni leo, mwanzo ya kuinuliwa ni leo. Nipe amina tatu kubwa Bwana alifanye kwa maisha yako. Haijalishi ulilogwa na jamaa, haijalishi uliloga na wazazi. Magharibi ya leo kuna anwani mpya iko na banana na maisha yako. Jina mpya iko na kamata maisha yako. Naona ba millionnaire hapa, naona ba milliardaire hapa, naona ba voyageur hapa, naona ba homme d'affaires hapa, naona ba femme d'affaires hapa, naona batu benye batafanya vya kabambi. Niko na déclencher, mimi nafungula visa yako. Sijua unataka enda wapi, lakini pokea visa yako kwa jina la Yesu. Pokea visa yako kwa jina la Yesu. Pokea visa yako kwa jina la Yesu. Mbele uende mbinguni, utakula raha ya dunia, utakula vinono vya dunia, baadaye unaenda mbinguni. Maisha ya kulia inaisha, maisha ya mateso inamalizika, maisha ya kuombaomba inafika mwisho. Mungu akupatie jina mpya.
Sema na mie Baba, identité ya mupya. Mkartie banakuitaka nani? Leo ile jina inavutiwa leo. Ile tu jina ambaye banakuitaka inaisha leo. Leo nakuwa mtu wa solution. Jamaa ijitapie we. Na Kivale jitapie we. Uganda ijitapie we. Watu wajitapie we. Naona watu yabalikia kawaida banarudia zaidi ya kawaida. Hakuna mwenye anaweza kutanana na Mungu abakie yule yule. Simama kwenye.